Serikali haiwezi kuajiri watu wote ambao wana uwezo wa kufanya kazi, na watu wenye uwezo wa kufanya kazi wapo wenye elimu na ambao hawana elimu. Kwa hivyo wajibu mkubwa wa serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ya wananchi wenye uwezo wa kujiajiri waweze kujiajiri wao wenyewe. Kwa hivyo kuna fursa mbalimbali, fursa za mikopo kutoka kwenye taasisi na mashirika ya fedha, lakini ziko fursa mbalimbali za mifuko ya hifadhi ya jamii, na iko mikopo ambayo kwa mujibu wa sheria 5% inakwenda kwa vijana kwenye mapato ya manispaa na 5% inakwenda kwa kina mama. Tumeanzisha mafunzo haya ya ujasiriamali bure kabisa kwa wananchi wa wilaya yetu ya Kinondoni, na leo ilikuwa ni siku ya ufunguzi rasmi wa mafunzo baada ya kampeni ya miezi kadhaa iliyopita. Tumefanya hivi kusaidia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika ukurasa wa 106 na kuendelea, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliahidi mbele ya Watanzania kwamba serikali yake itafanya juhudi za kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya vijana wa kada mbalimbali wenye elimu ya chuo kikuu na wale wasiokuwa na elimu yoyote kuweza kujiajiri na kujenga uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo kwa kuzalisha wajasiriamali ambao hawa ndio wanaokwenda kujenga uchumi, ndio walipa kodi wa kesho, na imani tutakuwa tunatengeneza Tanzania iliyokuwa salama zaidi. Elimu yetu kwa kipindi kirefu imekuwa inazalisha watu waoga ambao hawana uthubutu wa kuweza kuanzisha biashara zao wao wenyewe. Kwa sehemu kubwa wasomi wamekuwa wanategemea kuajiriwa, wanategemea kutembea na CV, wanatembelea kuomba kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kubadilisha fikra za wasomi wetu, kubadilisha fikra za wananchi wetu kwamba mtu anaweza akajiajiri yeye mwenyewe na akatengeneza kipato kikubwa, pengine kumzidi mara nyingi sana yule ambaye ameajiriwa katika sekta rasmi. Kwa hiyo haya tumeanzisha Kinondoni, na nataka niwahakikishie waandishi wa habari tumejipanga kuhakikisha watu wote 10,000 wanapata mafunzo bila kuchangia shilingi hata moja. Na kama kuna jambo ambalo ningependa liache alama katika wilaya yangu ya Kinondoni ni kugusa maisha ya watu wa chini kwa kusaidia na kuwawezesha kuweza kujiajiri katika sekta ambayo inaweza kuajiri watu wengi zaidi, ambayo ni sekta ya ujasiriamali.